Kuna mato Mungu ameyapa mitihani yaonao huhusudu, hatari. Na ndio tukaambiwa mkifanya mambo fitani fitani, sio wewe kila siku piga picha, leo umeweka sambusa, leo umeweka katlesi. Hawana neno. Sasa sijui nini bwana, mmekuwa sione tamu chochote, umetaka mwenyewe. Kuna watu kila yeo lazima waposti, wakikosa watamzengea maiti wamposti, wakikosa maiti tena maiti mpaka wanawake. Haya matatizo yametokea kuposti picha za wanawake. Wengine miskini Mungu wameisitiri wakiwa hai, wewe ndio kwa waziri, wamekufa. Wanawake watakaweke wasia bana, mikifa sitaki kuwekewa picha zangu. Na wengine hawana picha za kuonekana, picha zote ni tupu, utupu mtupu. Alipiga kwa raha zake, wewe yani kwenda kumtangaza yeye mwenyewe hakuweka, wewe kwa nini kumweka wewe? Kwa hiyo ikiwa mwenyewe haradhi utapata madhambi ni wewe. Angalieni hao, angalia wanawake wa kwetu kukosa haya. Lakini wao hawakuposti, wewe ndio ulokosa haya ukawaposti. Dhambi ni zako. Wao wana dhambi ikiwa waliteza mbele za waume, lakini wao hawakuiposti. Kisha yula kuwa wao waliteza mbele ya wanaume, yula kuwa wao walikuwa hawajali kutazamwa na wanaume, lakini wao hawakuposti. Wewe uliokwenda ukaposti, sasa madhambi yale kila yaonayo wewe una percentage yako. Hiyo tutahadharini kuposti picha za wanawake. Wao wanawake watahadhari. Kuna watu kila siku lazima posti sura zake. Hey, wewe mwanamke wewe, kwa nini wajitafutia moto wa bure? Hey, kuwa na heshima, kuwa na haya, kuwa na murua. Kila kantu akivaa, kila kantu. Hey, wewe umekuwa urdha. Gari ndio lilikuwa kwenye showroom likawa upigwa picha kila siku likioneshwa. Makosa haya. Mwanamke anatakiwa awe na heshima. Mwanamke haonekani ila kwa dharura, hajionyeshi. Mwanamke hajitangazi. Ukiona mwanamke apenda kujitangaza, kujiexpose kila saa, jua murua kwake yeye umepungua. Heshima, ihtiram, si sifa mwanamke kuwa social. Mwanamke kila akiwa hayulikani ndio alama ya kuwa ana heshima sana, alama kuwa ana murua sana. Tujali kabisa wanawake kuwapenda kujitangaza, yani hata bidhaa hazitangazwi kama wajitangazavyo wao. Na udhaifu wa wanawake utawasoma kwa posti zao. Angalia profile zao. Mwanamke akiatwa utajua leo huyo ameatwa. Kuna waume siku hizi wanawake udhaifu. Na ukiliona janaume nalo liko yao, basi liwa nalo lina tabia tabia, lina chembe chembe za uke, na mume huwa narazana. Maana wanawake, wewe ukifungua status utajua tu leo huyo ana kitu fulani, lazima jambo atakalo kulifanya alielezee, haitakiwi. Istainu, Mtume atuambia jitahidini ala qadai hawaijikum, kufanya mambo yenu bil kitman, kwa kuficha ficha, si kila mambo hutangazwa. Fa inna kulla dhi ni'mati mahsuda, kila neema huhusudiwa. Wewe ushamwona mtu kumhusudu mwandazimu? Ushamwona mtu kumhusudu mgonjwa? Lakini wewe mwenye afia, wewe mwenye neema ya senti, wewe mwenye vyakula, macho mengine ni makali, hata kwenye simu akiona yatoboa humo humo. Huyo onesha mume wake tajiri, kila siku nguo ubadilisha. Mara asubuhi usikia ustadh, hii ni alama gani? Nalala asubuhi nikiinuka nguo zote ziliwa na panya, bado na wewe kuliwa na panya. Umetaka mwenyewe.